Tukio lazima akajithibitishie mpaka uhitaji unapotokea. Inaangaliwa sasa VAR kujithibitishia kama ni kweli mkwaju penalty ama ni Bernard Morison ameongopa.
Yeah, anajibia.
Majibu yatapatikana kutoka kwa mwamuzi Gurat Haite kutoka Tunisia. Kumbukumbu mbaya kwa Bernard Morison kwenye mikwaju ya penalty. Anakumbukwa mchezo wa mwisho wa CAF ilikuwa ni wa playoff dhidi ya Red Arrows, alikosa mkwaju wa penalty.
VAR haiongei, VAR imelogwa.
Anafanya mawasiliano
Ah, hiyo hakika mdogo wangu.
Richard Ofori anaambiwa akakae katika mstari,
Hapo ndo kwenye kupiga tochi sasa kwa babake. Unafeli wapi ya Bongo?
akakae katika mstari. Kinachofuata ni mkwaju wa penalty. Shomari Kapombe ndo ameushika mpira ule,
Hapo mara anafunga penalty kweli?
Sasa anafungaga hii, hata kama anafungaga akikosa leo.
na kadi ya njano anaonyeshwa Richard Ofori,
Ah! Anasikia?
Ha?
Bora ingekuwepo nani hapo? Yaani uzuri wa nani?
ameonyeshwa kadi ya njano kutokana na ubishi wake
Kagere.
Kagere anangochwa.
wa kuendelea kukinzana na mwamuzi.
Eh? Eh. I say ina
Shomari Kapombe, kumbukumbu nzuri katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, alifunga kupitia mkwaju wa penalty.
Boko alikosa mechi ya robo fainali na Mazembe. Boko.
Haya, tuone nini ambacho kinaenda kupatikana hapa. Amesharuhusiwa. Show me the way. Shomari Kapombe kabeba matumaini ya wekundu wa Msimbazi. Haya, pana shaka anashusha hofu zote, namna gani ambavyo anaweza kuweka mali hii katika net.
Weka mpira kwenye kamba bro, muda unaenda.
Kapombe, yes! Hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Maharamia wameingia msitu usiowahusu, ni msitu wa wekundu wa Msimbazi. Wao ndio wanafundishwa namna ya kucheza amapiano, amapiano.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,